Oh, you're my brother. You're my brother. You are my brother. You are my brother. You are my brother. You are my brother. It's not over. No more guilty. Hakuna hukumu tena. Gharama imekwisha kulipwa. Basi Yesu yuko tayari kufanya kazi na wewe. You're blessed, my brother. You're blessed, my brother. Huyu Mungu akutumie kiwango kikubwa. May you become a pillar. Ulikuwa unahubiri.
Mungu anikumbuke. Nilikuwa na maono. Nilikuwa na vision.
Ulikuwa unahubiri.
Nahubiri kwa gari. Nahubiri kwa soko.
Njoo hapa juu tu, ningependa kuongea na wewe. Just come. Msaidie, msaidie tu. Thank you. Nisaidie, ndugu zangu, mpatie huyu jina. I'll become your intercessor. Kuna kitu ambacho msaidie, mpatie ule sister jina. Twende hivi. I'll become your intercessor. Mzigo moja Mungu amenipatia watu wa Mungu ni kuinua leaders, kizazi ambacho Mungu anataka kutumia. Mzigo moja kubwa ambaye Mungu amenipatia. Umenishangaza na imeumiza moyo wangu.
Nilipenda Mungu na roho yangu yote.
Ulikuwa unahubiri.
Nilikuwa nahubiri kwa soko, kwa gari. Nilikuwa naamka saa 9 naomba. Nikageuka nikaanza kula miraa.
Ukakiuka.
Hiyo ndoto ikaanza kudidimia.
Yes sir. Maono yakapotea.
Niko na speaker kwa nyumba. Niko na mic.
Yaani ndugu, umehubiri injili.
Oh my father. Nilikuwa natabiri.
Furaha yangu. Nisikize, utaokoka tu kama utaokoka, utaamua. Lakini sauti ya Mungu ni hii. Kilio cha Mungu katika kizazi ambacho natembea. Anatafuta watu wake. Watu walimpenda. Lakini ikafika kiwango tu upendo wako na Mungu ukakatika. Uelewi. Unajua Jacob alienda kwa Mungu, akapambana na Mungu usiku kucha. Akamwambia naomba unibariki. Baraka haziji. Ni nini huyu mtu anaombewa hakuna change. Lakini alipokutana na malaika akamwambia unajua kuna shida mahali. Akauliza shida ni gani? Unaitwa nani? Akasema Jacob. Basi ile roho ya kudanganya babake na ukora ikalipuka. Hapo ndipo mlango wa maisha yake ulifunguka. Thank you my brother.
Sasa siku moja nikaenda pale Neno kwa bishop.
Yes sir.
Nilikuwa nakunywa pombe na kula miraa. Nilikuwa nimefika mwisho.
Yes sir. Ulikuwa unakunywa pombe unakula miraa. Mhubiri.
Nikaona maisha imefika mwisho.
Yes sir.
Sasa naenda kaburini. Nilikuwa nimeona paka kifo. Kwa nyumba niko na mawe 5. Nilikuwa nimeweka angano mimi na Mungu.
Yeah. Hata mimi niko na 5 kwa madhabahu. Wale watu waelewi hiyo, waelewi. Hata mimi.
Ile siku niliingia nikaketi pale nyuma, bishop akasema watu wenye wakufi ujinga ujinga na wakufi kama humbwa na wakufi na takataka.
Yeah, watu Exactly.
Nikasikia nimepata nguvu na ile kitu ikatoka.
Yeah. Tumpe Yesu makofi mazuri.
Niliona hii crusade kwa Facebook.
Yeah.
Nikasema sitaenda kazi.
Oh.
Nitakuja nisikilize neno.
Wow.
Nilikuja nikipotea potea, lakini nikajua.
Unakaa wapi?
Mimi nakaa Witeithie.
Witeithie. Umetoka Witeithie.
Nimetoka Witeithie. Nimekosa kwenda kazi, nimesema sitaenda kazi. Kuna kitu umeongea ya muhimu sana hapa. Mtu anaweza gharimisha mambo yake lakini hayasongangi. Juu mtu hana nafasi ya Mungu.
Yes sir. Yes sir.
Karudi ukasema kuna watu walikuwa na roho ya juu wanatafuta Mungu sana.
Lakini hiyo roho ilididimia.
Yes.
Nilikuwa nataka hiyo roho inirudie tena, ndio maana nimesonga mbele.
Oh. Father, in the name of Jesus, get you back to your spiritual life. Where you couldn't access now, I give you access. Receive ability. Pokea roho mpya, atakusaidia safari hii. Atete na yeye anateta na wewe. Afanye kazi ndani yako usiku na mchana. Upate mamlaka tena. Maneno ya kinywa chako yawe na nguvu na kurejeshea neema ya maombi na roho ya maombi. Receive the grace and the favor again. In Jesus' name we pray. Amen. Tumpe Yesu makofi mazuri. You're my brother. And any day I will see you carrying the word of God, I will thank God. Maisha yangu yote nitamshukuru Bwana. I'll become your prayer partner, your intercessor. Mahali utachoka. Daudi akamwambia Abishai, ukiona vita vimechacha niite, nitakusaidia. Na mimi ukiona nimelemewa niite, nitakusaidia. I'll be there for you mpaka ufike kule Mungu anataka. God bless you. Kuna huyo binti amekuwa hapa. That's a very strong lady among pillars ambao wanaweza support gospel kifedha. Huyo sasa amekuwa hapa. Ako wapi? Those are among pillars in the ministry. Nisaidie huyo binti tu. Watu ambao watamuinulia Mungu madhabahu katika vizazi vyao. They are such people. Ni vile shetani amekamata spirit yao. Wewe ambaye unasumbuka ulali.